Ndugu zangu katika imani, watu wanakusudia katika bid'a almubalagha fi ta'abbudi lillahi subhanahu, kwamba watu wazidishe katika kumwabudu Allah, ndio wanaona wazue ya kuzua. Watu wanaingia kwenye bid'a, wamezidisha kitu. Kama tulivyokumbushana katika darsa lililopita, maji haya yamejazwa, yamefungwa. Huu ndio mfano wa dini, kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum. Allah leo siku ya Aljumaa katika uwanja wa Arafa, ndiyo aya inashuka, Maida 6, Maida aya 3. Alyawma, leo Allah ameikamilisha dini. Kitu kilichokamilika akihitaji, kitu kilichokamilika akihitaji ziada, kimefungwa. Yaliyomo humu ndiyo yanafanyiwa kazi. Ukija na la kwako kumezibwa, kitakaa juu kitu chako. Umekuja na maji yako unamimina ili yaingie humu, haiwezekani, yatamwagika. Ndiyo bid'a ilivyo. Dini imekamilika, watu hawahitaji ziada. Muabudu Allah namna alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad, Imamu Abu Daudi katika Sunani, na vile vile Ibn Majah rahimahullahu katika sunani yake. Hadithi maarufu, hadithi ya Irbad ibn Sariya As-Sulami, Abu Najih radhiyallahu anhu arda, wanasema min awaili sahabata islama, ni katika maswahaba walioslimu mwanzo mwanzo, Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu arda, na alikuwa katika ahlu sufa, Waislam ambao walikuwa na hali ya chini, wanalala msikitini. Mtu analishuka limoja, lishuka limoja, analifunga rubega, lakini ametoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Analala msikitini, hana begi la nguo ameliweka pale, hana shangazi kaje imejaa kanzu, viremba, vikoi, hamna, nguo moja tu ndo anamiliki. Wakina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda, amezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Mus'ab alikuwa akivaa nguo katika mji wa Makka, akijipaka manukato. Mus'ab radhiyallahu anhu akipita sehemu, yule atakayepita baadaye katika ile njia anawaambia wenzake ya kwamba aliyepita hapa ni Mus'ab, hakuna mwingine, kutokana na uthur, mafuta uzuri aliyokuwa akijipaka Mus'ab. Na wazazi wake walikuwa wanampenda sana, alikuwa anadeka, lakini vyote akaacha, akatamka shahada katika mji wa Makka, akaisoma Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtuma Madina, akawa ndio balozi wa kwanza katika Uislamu. Kaacha vyote. Wazazi wake wakamwambia, kama umemfuata huyo Muhammadi, basi tupe nguo zetu tulizokuwa tunakununulia za kifahari, mafuta yetu, mafuta uzuri tuachie. Vyote akaviacha kwa ajili ya imani imekwisha kita ndani ya nafsi. Kama vile vile wachawi wa Firauni wametoka majumbani wakiwa ni makafiri washirikina, lakini wamefika kwa Musa baada ya muujiza na kile walichokiona kwa macho yao, wakasema ya kwamba Haya anayoyafanya Musa si uchawi. Uchawi tunaujua. Wakaporomoka huku wakisujudu, wanainua vichwa vyao, wanasema ya kwamba amanna birabbi Musa wa Harun. Katika aya nyingine birabbi Haruna wa Musa, katika surati Taha. Asubuhi walikuwa ni makafiri, imefika mchana wamekuwa ni Waislamu. Firauni anawatisha, nyinyi mmekusha fanya mipango na Musa kule, mje mlete sheri hapa kwamba mnafanya uchawi, kumbe ni mipango yenu, kumbe nyinyi mpo pamoja na Musa. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, kama hamnijui nitakukateni vitanga vyenu vya mikono na miguu nitakata. Baada ya kuwakata, thumma la usallibannakum fi judhu'i nakhli, kisha nitakusurubuni, kila mmoja nitamsurubu katika mti wa mtende hadi kifo kimkute hapo. Lakini kwa sababu imani imekwisha ingia, wale wachawi wanamwambia Firauni na jeshi lake, la dhair, hamna tatizo, fanya unachotaka. Inna amanna birabbi Haruna wa Musa, tumekwisha amini. Imani inapokita ndani ya nafsi, mtu hababaiki. Kama kwenye mwezi wa Ashura unakuta baadhi ya Waislamu wanaenda Shia kula wali. Wali, mtu anajificha, anapewa wali, anakula haraka haraka, anajifuta ionekane hajala. Subhanallah, washindwa kuvumilia njaa ya siku moja. Wali, imani yako waweka pembeni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu sahaba Irbad radhiyallahu anhu ardah, Aba Najih, anawasimulia watu matabi'i, anawaambia kwamba salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja alituswalisha Mtume. Katika riwaya ya Imamu Muslim ilikuwa ni baada ya salati alfajri. Mtume ametuswalisha, alipomaliza kutuswalisha Mtume sallam akatugeukia. Thumma aqbala alaina, Mtume akatugeukia, fawa'adhana, akatutolea mawaidha, mawaidha ambayo baligha, yalikuwa ni makali, mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, nyoyo ziliingiliwa na hofu, wadharafat minha aluyun, mawaidha namna yalivyokuwa, macho yalitokwa na machozi. Maswahaba ni kilio katika Masjidi Nabawi, namna mawaidha yalivyokuwa. Ikafikia hatua maswahaba wakasema, ya Rasulullah, kaannaha mau'idhatun muwaddi'. Mtume, tunaona ya kwamba mawaidha unayoongea ni mawaidha ya kutuaga. Kama ndivyo, faausina, hebu tupe usia ya Rasulullah, itakuwa ni kumbukumbu. Wataka kusafiri, unakwenda kwa shekhe, unamwambia shekhe, insha Allah nimepata minha Saudia ya kwenda kusoma. Kwa shekhe, naomba nipe usia. Shekhe anakupa neno moja tu, na usia kama usia, si maneno mengi, neno moja ambalo yule uliyemuhusia hatakusahau.
Atakukumbuka kwa lile neno. Mtu anakuambia bwana, marehemu mzee alinihusia kwamba nikipata chochote nisimsahau mtu fulani. Mwanangu, nakufa leo nakufa kesho. Allah akikujalia ukipata chochote kwa mzee fulani pale, usisahau kupeleka japo sukari. Mzee hasemi maneno mengi, ndio usia. Lakini zama tulizo nazo, anatokea mwanafunzi anakuja kukuaga, we muumini, mlikuwa mnaswali naye, ewa nimepata nafasi scholarship ya kwenda kusoma Saudia. Ewa na usinisahau kanzu. Ndio mambo yetu. Mtu anakuambia nipe usia ndugu yangu, anakuambia kanzu. Usia sina. Sina cha kukwambia, lakini kanzu, ala ala kanzu zile za mafuta zile. Lakini masahaba wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unavyoongea si maneno ya kawaida. Nyoyo zinaingiliwa na hofu, machozi tunalia, hebu tupe usia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia vitu muhimu maswahaba. Wamekwenda wanarithishana hayo maneno, huo usia mpaka umetufikia. Akawaambia maswahaba zangu, usikum bitaqwallah, kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah. Na atapokuja ndugu yako anakuomba usia, usimwambie kwamba huna la kumuhusia, mwambie na kuhusia kumcha Allah, wallahi inatosha. Ndiyo usia wa Allah kwa watu wa mwanzo na watu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah ameeleza ndani ya Quran, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Allah anamwambia Mtume, tuliwapa usia nyumati zilizotangulia, na wewe Muhammad na ummati wako, mimi Allah na wahusia wamche Allah. Kwanza kabisa maswahaba zangu, alaikum bitaqwallah, mcheni Allah. Pia wasam'u wa ta'a, mwasikilize viongozi, muwatii viongozi. Akawaambia wa in ta'ammara alaikum abd, katika riwaya abdun habashi, hata kama kiongozi wenu si Mwarabu, ni mtumwa, lakini ni kiongozi, sikilizeni maneno yake, mumtii kwa yale atakayokuambieni. Katika hadithi nyingine, hakuna kumtii kiongozi katika maasiya. Kiongozi anatiiwa katika taa, na ndio imekuja katika athar. Kuna jeshi lilitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam lielekee sehemu. Yule kiongozi wa msafara akawaambia watu wake ya kwamba wawashe moto. Wale maswahaba wakawasha moto, moto umewaka. Kiongozi akawaambia wale maswahaba ya kwamba ebu fanyeni maandalizi, kila mmoja ajitupe kwenye moto. Neno likawa zito. Maswahaba wakaulizana kumwambia yule kiongozi, sisi tumetoa shahada tukaingia katika Uislamu, tumetoka kwenye ushirikina, tumeukimbia huo moto huo, sasa na wewe unatuambia tuingie tena katika moto? Anasema naam. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi atiiwe. Kuna baadhi ya mambo anasema kuna zile akili za kujiongeza. Masahabu wakagoma. Walipomaliza kazi wakarejea, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kiongozi wetu alituambia tukusanye kuni tukawasha moto, akatuambia tuingie, lakini hatukumtii.
Mtume akawaambia wale maswahaba, laiti mngeliingia katika ule moto msingelitoka mpaka siku ya Kiyama. Hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mzazi kama mzazi, wakati mwingine mtoto anakosea, hasira zinapanda, mzazi anamchoma mtoto na moto katika kumwadhibu. Hilo ni kosa, haifai. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haifai kumwadhibu mtu na moto illa rabban nar, isipokuwa Allah mwenye kuumiliki moto ndiyo anaruhusiwa kumuunguza mtu ndani ya moto. Kuna mtu namfahamu, kisha fariki, Allah mrehemu, alikuwa akiwaadhibu watoto wake, anachukua mishkaki anaichoma kwenye moto, ile mishkaki ndiyo anawaingiza watoto kwenye mapaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia maswahaba. Katika usia, hadithi ya Irbad, kuna mambo mengi hapa katikati, lakini katika mambo aliyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba ya kwamba wa iyyakum wa iyyakum wa muhdathati al-umur, ole wenu, ole wenu, tahadharini na kuzua mambo katika dini. Iyaka, iyaka, mtu anakuambia iyaka wa kadha, koma koma na kufanya kitu fulani. Kuna ile mzazi amechukia mpaka anakwambia kwamba koma kama ulivyokoma kwenye maziwa ya mama yako, kwa maana hauwezi ukarejea mara ya pili kunyonya maziwa ya mama. Ndio Mtume anawaambia masahaba, fa iyyakum wa muhdathati al-umur, komeni komeni na kuzua mambo katika dini. Hii nukta ya kuzua mambo katika dini ndiyo ametupelekea tukae hapa, ndiyo amepelekea wanachuoni wakatunga vitabu kwa ajili ya kuwatahadharisha umma na janga hili la kuzua mambo katika dini. Kuanzia katika mji wa Makka, katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu warda, ndani ya miaka 23 maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hutuba zake, mihadhara yake, hutuba za ndoa, kwenye kalima, kwenye mukaddima wake, hawezi kukosa kusema fa iyyakum wa muhdathati al-umur, komeni komeni, acheni kuzua mambo katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Ndani ya miaka 23 anazungumzia bid'a, kuwatahadharisha watu, ionekane ni kitu kidogo cha kawaida, kwamba anatokea kutokea kwamba mnakalia bid'a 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 bid'a, unaona ni kitu kidogo, kitu kikubwa. Kwa nini analikariri hili neno sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya miaka 23? Anawaonea huruma ummati wake kuhusiana na bid'a. Bid'a ni kiziwizi, ni ukuta Utakao kuziwia wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Watu wanafukuzwa katika haudhi yake, watu wanakiwi, watu wanakwenda kunywa maji. Man sharibaha lam yadhma ba'daha abada, ukinywa funda moja hutopatwa na kiwi milele. Lakini wanakuja malaika wanawaziwia watu, nyinyi hamfiki huku, hebu rudieni huko huko. Mtume anawaambia malaika, au ni umati wangu. Malaika wanamwambia Mtume, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, Mtume hujui ni mambo gani waliozua baada ya kifo chako. Mtume anasema suhqan suhqan, ondokeni ondokeni, sikutakeni, ondokeni ondokeni. Nini sababu ya bid'a? Watu wanaenda kuzika, wanakwambia wanamtaja Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah. Ndio taarifu ya Imamu Shatibi kwamba bid'a ni mambo yanayofanana na ya kisheria. Mtu atakwambia kwani kumtaja Allah ni makosa? Si makosa. Kwa badala ya kuongea mambo ya kidunia tunaona afadhali twende tunamtaja Allah. Nani kakwambia umtaje Allah? Unatumia akili yako kwenye masala ya dini, unaona afadhali uzue tu. Ndio unakuta baadhi ya sehemu siku ya Aljumaa tunaswali rakaa mbili. Baadhi ya miji ndani ya nchi siku ya Aljumaa wakimaliza kuswali Aljumaa rakaa mbili, wanaadhini na wanakimu swala, kisha wanaswali ya dhuhuri rakaa nne. Hoja yao nini? Kwamba hatuwezi tukaacha kuswali rakaa nne kwa sababu ya rakaa mbili. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara anawaambia maswahaba, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwongozo uliokuwa bora ni mwongozo aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu anaona ya kwamba hizi rakaa mbili hazitoshi, zikiisha tutaswali nne. Anatumia akili katika masala ya dini, anaona ya kwamba Mtume hapana, hafai. Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda, maarufu Ibn Mas'udi, ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Jaybi al-Hudhali radhiyallahu anhu wa arda, ameslim akiwa ni kijana mdogo katika mji wa Makka. Kijana kama vijana hao ndugu zetu wa bodaboda, unakuta ni kijana lakini usimwambie habari za swala. Yupo kwenye bodaboda yake kwenye kona hapo karibu na mashine, anasikia kad qamati swala, kad qamati swala, amekaa kwenye bodaboda yake, hana habari na swala. Baba Muislam, mama Muislam, yupo na pensi kuonyesha kwamba yeye habari za swala usimwambie. Kisha huyo anakufa, eti mnamfanyia hitima siku tatu, na shekhe kwenye kuhitimisha anamwambia Allah, hizi thawabu tulizozipata hapa mpelekee huyu fulani huyu. Yule tayari kuswala, alikuwa anakaa mashineni haswali, anakaa pale wale wenye kutengeneza beskeli, wenye kutengeneza pikipiki ndio rafiki zake, haswali, ndio thawabu zimwendee kweli. Au yule mwenye kusoma kale ka kitabu katalakini kale, anasema we fulani bin fulani, we bodaboda we. Baada ya muda atakuja malaika. Watakuja malaika wawili almuhasiban, wametumwa ni kwa ajili ya kukuhoji. Kwa hao malaika fala yafzaaki, wasikutishi, Wala ya rubaki, wala sikupigi mkwala wowote, wala ya hulaki, vitisho vya aina yoyote wewe usishtuki. Hiyo ni mikwala tu, usishtuki na chochote. Kwa hiyo fa idha saalaka man rabbuka, wakikuuliza nani Mola wako, chukua majibu na mapema, sema ni Allah. Usanii watu wanafanya mpaka makaburini, unafanya usanii, shekhe shekhe. Allahu akbar. Familia, umeona shekhe amemaliza pale, inamwandalia bahasha, shekhe shukuru kunywa hata soda, kumbe hamna lolote amefanya, kafanya upuuzi mtupu. Bid'a. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda anawaambia watu ya kwamba ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Maneno haya kaipokea Imamu al-Haythami rahimahullah, na vile vile al-Imamu Tabarani katika Al-Kabir. Haya ni maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anawaambia watu matabi'i ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndugu zangu, ittabi'u, hebu fuateni muongozo uliokuwa sahihi, wala tabtadi'u, wala msizue, msiongezi mambo katika dini. Faqad kufitum, yale aliyowaachia Mtume sallallahu alaihi wasallam yanawatosheni, yanatosha. Mtume kisha tuachiwa utaratibu. Mtu kafa, ndugu jamaa, marafiki, majirani ndio wanapeleka chochote pale msibani, sio wale wafiwa wakae vikao vya dharura namna gani wataendesha msiba. Anko wewe utatoa ngapi? Ba mdogo utatoa ngapi? Kaka utatoa ngapi? Shangazi, mimi sina kitu lakini naweka simu yangu poni nipate 70,000 za kuchangia. Tumepata laki ngapi? 925,000 kwa ajili ya kuwalisha watu, kwamba 40 na matangazo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa marehemu mzee Kajurujuru, kesho baada ya asiri wanaotangazia kuna khitma ya marehemu dada yao Mama Fankoko. Wale wenye kupenda kula, mama fulani umesikia kesho hamna kupika, kuna wali kule, ndio kazi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, wale ambao walikwisha kula sana, wale wa mahitima, waziambie nafsi zao ya kwamba basi inatosha, tubadilike. Rafiki yako, jirani yako kafisha mtoto, kafisha mke, una uwezo, washindwa kwenda sokoni kununua fungu la muhogo la 2000 ukawapelekea msibani, unashindwa, na Allah amekuruzuku. Bali kinyume chake unakula pale siku tatu. Kweli ndio Ibn Mas'ud radhiallahu anawaambia watu zama hizo. Angelikuwepo zama zetu tungelisemaje? Angelisemaje Ibn Mas'ud radhiallahu anhu? Waislamu, yale aliyotuachia Mtume tuyafanyie kazi, wala tusizue. Aliyoyaacha yanatosha, yanatosha katika hii dini.
Ndugu zangu katika imani, sababu gani zinazopelekea bid'a kukithiri katika miji? Sababu ni nyingi za bid'a kuenea sehemu. Miongoni mwa mambo yaliyotajwa na wanachuoni kuhusiana na sababu za kuenea bid'a, katika hizo sababu ni aljahlu bisunna, watu kuwa mbali na mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ukiwa karibu na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi ukazua. Na nukta ya aljahlu bisunna ndiyo panaingia watu kutumia hadithi dhaifu na kuacha hadithi sahihi. Na ndio unawashangaa watu, hadithi sahihi zipo kwenye kitabu, shekhe anaziona, lakini anaziacha hadithi ambazo ni mbovu, dhaifu, ndio anazifanyia kazi na anawahimiza watu wasifanyie kazi hadithi dhaifu. Mfano, angalia katika kitabu cha Bulughul Marami, mlango wa swala, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warda. Hadithi inasema, ma zala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqnutu fil fajri hatta faraqa ad-dunya, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuleta kunuti katika sala ya alfajiri mpaka alipokufa. Hakuacha. Hii ni matni ya hadithi. Angalia chini ya hadithi, rawahu Abu Daud, kaipokea hadithi ya Abu Daud, wa isnaduhu dhaif, upokezi hadithi ni mbovu. Baada ya kujua kama ni mbovu, majukumu yetu ni nini? Tunaiweka pembeni, tunaiacha kwamba sio sahihi. Kwa maana wale wenye kuleta kunuti kwenye alfajiri waache, wanatumia hadithi mbovu. Ndugu zangu.